Haleluya, mwana wa Mungu. Tuangalie kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 9 mstari wa kwanza, tutaenda hadi ule mstari wa 6. Tunaangalia habari ya mtu mmoja anaitwa Sauli, na somo letu tunajifunza usimuuzi Mungu. Usimuuzi Mungu. Tunamwona huyu Sauli alimuuzi Mungu. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza, lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafula ikamwangaza kotekote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, u nani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Tunamwona Sauli alimuuzi Mungu kwa matendo yake. Alikuwa ni mtu ambaye katili, anapinga kazi ya Mungu, anaua watumishi wa Mungu, anafanya mambo mabaya mbele za Mungu, mbele za wanadamu wenzake. Kwa hiyo Mungu alimuuzi. Alimuuzi kwa kipindi kirefu sana. Lakini tunaona kwamba siku moja huyu Sauli alipokuwa anaelekea Dameski kwenda kuwakamata watumishi wa Mungu, kwenda kuwaua watumishi wa Mungu wengine, kwenda kuwakamata, kuwaleta sehemu kule kwenda kufungwa, Biblia inatuambia kwamba alikutana na Mungu. Alikutana na Mungu, Mungu akamwambia Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Lakini Sauli akasema, ni nani wewe Yesu unayekuuzi? Biblia inatuambia kwamba Yesu akamwambia, nenda mpaka Dameski, utakutana na mtu atakayejua jinsi ya kusema na wewe, atakayejua jinsi ya kufanya juu yako. Kwa hiyo mwana wa Mungu, pengine katika maisha yako unamuuzi Mungu katika matendo unayoyatenda. Acha kumuuzi Mungu. Acha kumuuzi Mungu. Sauli baada ya kwenda kule Dameski alikutana na Anania. Anania akamwombea. Ukisoma ile sura ya 9 mstari wa 17 hadi 20 wa Matendo ya Mitume, utaona Anania alipomaliza kumwombea, Sauli akabatizwa akaokoka. Mwana wa Mungu, matendo unayoyatenda ambayo yako tofauti na mapenzi ya Mungu, tambua ya kwamba unamuuzi Mungu. Kila unachotenda unamuuzi Mungu. Pengine unatenda umaraya, pengine wewe ni mzinifu, pengine wewe ni jambazi, pengine wewe ni mwongo, pengine wewe ni mchonganishi, mbea. Mungu unamuuzi, unamuuzi Mungu, unamuuzi Mungu. Lakini Mungu anatuambia katika Mithali sura ya 28 na ule mstari wa 17, mstari wa 13, sole, Mithali sura ile ya 28 mstari wa 13, Mungu anasema kitu hiki: afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema. Ndugu yangu, pengine kuna mambo unayoyatenda ambayo yako kinyume na Mungu, lakini unajaribu kuyaficha, unajaribu kuficha. Unaona ya kwamba kwa sababu mwanadamu wenzangu anioni, bora niendelee kuyatenda tu, ngoja niendelee kuyatenda tu. Unayaficha. Lakini tambua ya kwamba yuko Mungu muumba mbingu na nchi, anaona matendo unayoyatenda, anaona dhambi unazozifanya, anaona mambo unayoyafanya yanayomchukiza yeye Mungu. Lakini Mungu anasema unapoficha dhambi zako hizo hutafanikiwa. Hutafanikiwa. Unaweza ukaona unafanikiwa katika dunia hii, lakini kuna uzima wa milele hautakuwa sehemu yako. Hautakuwa sehemu yako, mwana wa Mungu. Lakini Biblia inasema kwamba aziungamaye na kuziacha atapata. Maana yake unapotubu, sio kutubu tu, na kuziacha hizo dhambi na kuacha tabia mbaya ulio nayo, utafanikiwa. Maana yake utafanikiwa, maisha yako yatakuwa mazuri hapa duniani na hata kule mbinguni utakuwa na maisha mazuri. Utakuwa maisha mazuri, mwana wa Mungu. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakuita, mwana wa Mungu. Mungu anataka uache yale maovu unayoyatenda. Mungu anataka uache ule uasherati unaotenda. Mungu anataka uache yale mabaya unayoyatenda, mwana wa Mungu, ili uweze kufanikiwa. Kwa maana dhambi unazozifanya na kuzificha hautafanikiwa kamwe. Unaweza ukaona mwanadamu mwenzako hakufahamu. Unaweza ukaona ya kwamba mwanadamu mwenzako hafahamu kitu unachotenda, lakini yuko Mungu anayefahamu. Yuko Mungu anayefahamu. Ndiye anayetoa hukumu, ndiye atakayetoa hukumu, mwana wa Mungu. Ni bora ukaachana na dhambi unazozifanya. Tambua ya kwamba unamuuzi Mungu. Unamuuzi Mungu.
Acha kumuuzi Mungu, acha kumuuzi Mungu. Ukisoma Ezekieli sura ya 18 mstari wa 21 hadi 23, Biblia inatuambia maneno mazuri ambayo yanatutia moyo na kutufariji. Ezekieli sura ya 18 na ule mstari wa 21 hadi 23, Biblia inasema kitu hiki. Tuambie, inasema, lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote alizozitenda na kuzishika amri zangu zote na kutenda yaliyo halali na haki, hakika ataishi hata kufa. Dhambi zake zote alizozitenda hazitakumbukwa juu yake hata moja wapo katika haki yake dhambi zake zote alizozitenda hata hazitakumbuka juu yake hata moja wapo katika haki yake aliyoitenda ataishi. Je, mimi ninafurahia kufa kwake mtu mwovu? Asema Bwana, si afadhali kwamba agairi na kuiacha njia yake akaishi? Mungu anasema yeye afurahishwi na kufa kwa mwovu. Yeye anataka mtu yeyote mwovu agairi matendo maovu, agairi tabia mbaya, agairi mambo mabaya, aache mambo mabaya ili aweze kuwa na mambo mazuri na hatimaye alisi uzima milele. Mwana wa Mungu, uko tayari kugairi yale mabaya unayoyatenda? Uko tayari kugairi mambo mabaya unayoyafanya? Mungu afurahishwe na mambo unayoyatenda. Mungu afurahishwe na maovu unayoyatenda. Ukisoma katika kitabu kile kitabu cha Ezekiel sura ya 33 mstari wa 7 hadi wa 9, Mungu anaendelea kusema gairi, gairi, gairi uovu. Maana anasema ya kwamba utakapomuona mtu anatenda mambo mabaya usipomwambia, dhambi yake itakuwa juu yako. Mimi sihitaji dhambi yako iwe juu yangu. Ni lazima nikwambie unayoyatenda hayafurahishi. Unayoyatenda yanamuuzi Mungu. Usiendelee kumuuzi Mungu, mwana wa Mungu. Usiendelee kumuuzi Mungu, mtoto wa Mungu. Usiendelee kumuuzi Mungu, mtu wa Mungu. Gairi uovu huo. Ukisoma Ezekiel sura ya 33 mstari wa 11 anasema, waambie, ninakuambia acha dhambi, acha maovu, acha matendo unayoyatenda mwana wa Mungu, acha matendo unayoyatenda mtoto wa Mungu, acha unayoyatenda matendo unayoyatenda mwanadamu mwenzangu, gairi maovu unayoyatenda, na Mungu ataenda kukupokea. Maana Warumi sura ya 10 mstari wa 9 Biblia inasema ukimwamini Yesu Kristo kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Yesu alifufuka katika wafu utaokoka. Je, uko tayari kuokoka mwana wa Mungu? Uko tayari kuacha maovu yako? Uko tayari kuacha mabaya yako? Uko tayari kuacha vitu ambavyo unavitenda? Na Mungu atakupokea. Hebu sema maneno haya sasa kama uko tayari kuacha. Sema, Baba Mungu, naomba msamaha juu ya yote niliyokukosea. Najua fika nimekukosea, nimekutenda dhambi wewe, nimefanya maovu. Tamka jambo ambalo umelifanya, pengine unalikumbuka, litamke. Kama ulikumbuki, umetenda miaka ya nyuma mingi iliyopita, ukumbuki, mwambie Mungu, nisamehe dhambi nilizozitenda. Mwambie nilizoziwaza, mwambie, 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 na Mungu ataenda kusema na wewe. Ataenda kusema na wewe. Mwambie, futa jina langu kitabu cha hukumu, andika jina langu kitabu cha uzima. Kuanzia sasa, Mungu, nimekupokea wewe uwe Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Naamini ya kwamba Mungu umenipokea katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wa maisha yangu. Naomba nikiamini. Sema amen. Mungu amekupokea, Mungu amekufanya kuwa mtoto wake, umefanyika kuwa mwana wake. Kwa hiyo kuwa na amani, endelea kumtumikia yeye, tafuta kanisa mahali ulipo, shana mahali ulipo, na Mungu ataendelea kusema nawe. Tafuta kanisa ili uweze kukua kiroho, uweze kuendelea kufundishwa maneno ya Mungu, uweze kukua kiroho. Kama maandiko yanavyosema, nendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi na kuwafundisha. Maana yake uendelee kufundishwa neno la Mungu mahali ulipo. Mungu akubariki na uwe na wakati mwema. Jina langu ni Mchungaji Shimbi na Mungu akubariki sana. Barikiwe sana.